Ebana, mambo vipi? Hopeful uko poa nami niko good. Karibu basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu. Iko hivi, ni story ni nyingi sana ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii tukiachana na haya mida, basi zipo nyingi ambazo zinaongelewa na zinazidi kuongelewa. Kama unavyogundua kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na Tanasha, na kama yuko kwenye mahusiano na Tanasha, kitu ambacho watu wengi sana wanakitarajia au kitu ambacho watu wengi sana wanakiwishi ni kuona basi siku moja hawa watu wanakuwa kwenye ndoa ama wanaitana mke na mume official. Maana sasa hivi unaweza ukamuita tu mke girlfriend wako wakati sio official, kwamba hamjafunga ndoa. Unaweza ukamuita mume boyfriend wako wakati sio official, kwamba mmefunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wengi sana wenye mapenzi mazuri na Diamond na wenye mapenzi mazuri na Tanasha wanapenda sana hawa watu waingie kwenye ndoa, wale ambao wana mapenzi mazuri, lakini haters wanapenda sana hawa watu waachane. Sasa iko hivi, Diamond Platnumz amefanya kitu cha ajabu sana kinachosababisha mpaka watu wazidi kuongea ongea, afu watu yani wawe kama bumbwazi fulani washindwe kuelewa ni kitu gani ambacho amekimaanisha Diamond. Katika ukurasa wake wa Twitter, yani ametweet Diamond kwa kuandika kwamba tarehe 14 February, then akaweka kimoji cha ua fulani. Sasa wewe mwenyewe unajua kabisa kama kila tarehe 14 mwezi wa pili huwa kuna sikukuu ya Valentine Day ama siku ya wapendanao, ambapo Diamond anapenda sana kuitumia hiyo siku kwamba anaweza akafanya kitu fulani hivi, kitu fulani hivi kinaweza kikatokea. Sasa ameposti hivyo tu then akaacha, hakuandika kitu kingine. Sasa watu kule Twitter wakajiuliza, wakaona majibu hawayapati, na unavyojua kama Twitter kule chatting sio kivile, wakaamua kuchukua ile kitu wakaileta huku IG ama Instagram ili kuuliza ama kushirikisha watu wapate kudadavua vizuri, watu waweze kushirikiana pale kimawazo ili tuweze kujua kwamba Diamond ana maana gani mpaka kuandika hii tarehe 14 Februari, kwamba kuna kitu ambacho kina huenda kuna kitu ambacho kinatokea. Na hii sio mara ya kwanza. Diamond tunakumbuka mwaka 2018 baada ya kumpata Tanasha, maana kipindi kile maana Tanasha alipatwa kwenye hizi tour za Wasafi Festival ya mwaka 2018. Kwa mpaka tunavyoongea sasa hivi Diamond na Tanasha wapo kwenye mahusiano almost ni mwaka sasa na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya vile ikawa ile tour ya Mwanza kule Wasafi Festival, akatangaza kwamba atafunga ndoa ama atafunga pingu za maisha na Tanasha tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019. Lakini ndio hivyo, hakuna kitu chochote ambacho kikafanyika, yani hakuna kitu ambacho kiliendelea mpaka tarehe 14 ikafika, watu zia, hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika, wala ile pete hatukuiona, wala ndoa. Watu wakawa wanasema Diamond bana, mbona tufanyia hivyo? Alafu ni vile watu wengi wanaona Diamond sio mtu wa kuoa. Kwa hizo kashfa zinazidi kuja kwa Diamond baada ya kuweka kitu alafu kisifanyike, na ndio maana sasa hivi amepost hivyo, lakini kimekuwa kama hakina uzito kwa sababu imeonekana hiki ni kitu cha kawaida sana kwa Dai. Ni mtu ambaye sio mtu wa kuoa, mara nyingi ana promise watu hivyo alafu afanye kitu, na haikuanza kwa Tanasha, ilianza kwa Wema Sepetu, alitangazaga kwamba nitamvisha pete lakini ikapita. Ikaja kwa Zari the Boss Lady kwamba atamuoa lakini ikapita, akamzalisha dada yake watoto wawili, na ikaja ikapita, hatukuona kitu chochote kile ambacho kimeendelea. Kwa Tanasha pia mwaka jana akasema hivyo hivyo kwamba tarehe 12 Februari atafanya kitu, hakufanya. Lakini hii sasa imetengeneza picha kwamba ni kama hivi Diamond anataka kumjibu Zari, kwa sababu Zari aliachana na Diamond rasmi kabisa, yani kwamba yani kama sijui niseme nitumie lugha gani, ila by the way ni kama waliachana rasmi au walitangaziana rasmi kuachana hasa kwenye mitandao ya kijamii tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2018, ndipo Zari alipotangaza kwa hadhira ama alipotangaza kwa umma ama alipotoa tamko rasmi kwa Instagram baada ya kuposti lile ua jeusi. Tunafahamu kwamba hata siku ya Valentine maua ambayo yanasambaa ni yale mekundu, lakini kwake imekuwa ni tofauti kidogo. Ua ambalo lilisambaa, yeye ambalo aliliweka ni ua jeusi. Watu wakawa wanasema ua jeusi ina maana ni kama Zari akamwacha Diamond rasmi kabisa kutokana na zile drama zake, fake promise na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mahusiano yao, ambayo Zari alisemekana kwamba alimvumilia kwa muda mrefu, lakini akaona sasa it is too much, ngoja nifanye maamuzi magumu, akafanya hivyo, na ndio maana mpaka sasa Zari na Diamond ikabaki kwa historia. Diamond akakaa idle bila kuwa na mahusiano, japokuwa ilikuwa inasemekana kwamba yuko kwenye mahusiano official, mara yupo kwenye mahusiano na Nai, mara yupo kwenye mahusiano na nani, ila ikaja kuwa rasmi sasa kuingia kwenye mahusiano rasmi, tukajua wote yupo kwenye mahusiano baada ya kumpata Tanasha kama mwezi wa 11 hivi mwaka 2018 ndo akaja akatangaza sasa kwamba atafunga ndoa na Tanasha mwezi wa pili tarehe 14 ambayo itakuwa Valentine Day mwaka 2019, lakini hakikutokea mpaka akawa sababu zikawa anatoa sababu kwamba mara mama yake Tanasha yuko Belgiji, so mpaka afanye process za kuja huku. Mara kisingizio kingine kikawa kinasema kwamba mimi kwenye harusi yangu nataka Rick Ross awepo, nataka wasanii wakubwa wawepo, mastaa wakubwa wawepo. Kwa hiyo baada ya kuwafesi au mastaa wametoa excuses kwamba wako na vitu vingi vya kufanya kwa watu hudhuria, akasema kwamba ameona airisha asogeze mbele. Koje kuairisha mbele huko, mara pap Tanasha akapata ujauzito, asingeweza kufunga ndoa na mimba yake, akasema okay basi ngoja ajifungue. Hatimaye amejifungua, sasa tumepangiwa hiyo tarehe nyingine ya tarehe 14, japokuwa haijasemekana kwamba itafunga ndoa. Mpaka tukawa nahisi kwamba kipindi kile ile tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka jana ilikuwa ni birthday party ya Tanasha pamoja na Nanilia na mama yake Diamond, mpaka akasema labda hapa huenda Diamond anaweza akafanya kitu, basi anaweza maana sio kwa maandalizi ya maana aliweka tension kwa watu sana kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kuna kitu ambacho kitafanyika. Watu wakawa wanahisi huenda labda ndoa ama pete atavalishwa Tanasha, lakini ikapita nayo kama upepo. Tukasema labda anasubiri mpaka ajifungue, na ni kweli amejifungua mtoto sasa hivi kashatimiza 40 anakaribia mwaka. Je, ni kweli itafunikika ndoa ama ni vile tu kwamba ndo drama ama ni kiki ambazo anaziendeleza Diamond? Japo kwa yeye mwenyewe hajasema, ila sisi sasa katika kujibu au kujadili hiyo posti ambayo ameiposti kuhusiana na tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu hapa, hatujui kitafanyika kitu gani. Kwa hiyo sisi wenyewe tu tumeamua kujijibu kwamba huenda ikawa kitu kama hiko kitafanyika. Sasa tusubiri, tukae mkao wa kupokea ama tukae mkao wa kusubiri, kitu chochote anaweza kakifanya. Huenda ikawa ni wimbo wake ambao atautoa tarehe 14, au huenda ikawa ni kitu gani sijui, kwa sababu hata kwenye schedule yake ama timetable yake ya kuanzia Januari up to Julai tarehe 14 mwezi wa pili sijaona ratiba yoyote ambayo imewekwa hapo. Huenda hii ni kwa upande wake yeye mwenyewe binafsi, hajaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kitatokea. Sasa watu ndo hivi tunahisi labda huenda jambo la kheri litatokea, huenda Tanasha ataingia kwenye ndoa, lakini kitu ambacho kwa asilimia kubwa inaweza ikawa ni sababu ambayo ilifanya Diamond na Tanasha asiingie kwenye ndoa, kikwazo kikubwa kilikuwa ni dini. Unajua kabisa kwamba Nasib Abdul ama Diamond ama Chibu ama Simba ni Muislamu, yani ni Muslim pure, ambapo hauwezi ukamslimisha, yani hawezi akaslim tu kisa mwanamke kirahisi kiasi hiki, hata kama atakuwa amependa kiasi gani. Na ndio kilikuwa kikwazo, kwa sababu amempata girlfriend ama amempata mwanamke ambaye ni Mkristo, na unapomzungumzia Tanasha Donna Oketch ni Mkristo purely, yani Christian, very very Christian, ambaye dini imemkolea pamoja yeye na familia yake. Kwa hiyo kumtoa tu kwenye dini yake kisa mwanaume kwenda kumslimisha huku ni kitu ambacho sio rahisi kiasi hiko. Kwa hiyo huenda hiko kikawa ni kikwazo. Sasa je, imewekwa tarehe 14. Je, ni kitu gani ambacho, je, kwa upande wa dini watawekana sawa kwamba ni nani atakayemfuata mwenzie, kwamba imeshahakikiwa kwamba Tanasha ataenda kwenye dini ya Diamond ama Diamond atamfuata Tanasha ama ni vipi, hatujui. Na hiko kawaida mwanamke ndo mara nyingi sana huwa anamfuata mwanaume. Mara chache sana mwanaume anaamua kubadili dini kisa mwanamke, yani ni mara chache, mara chache, mara chache sana. Labda utakuwa umependa kiasi cha kwamba ndo yale yale ya Hamida, yani unajua, yani kiasi cha kwamba yani umempenda huyo mtu mpaka wewe mwenyewe umeamua kuslim dini, kitu ambacho cha tofauti kwa wanaume kumfuata mwanamke dini, ila ni rahisi sana kwa mwanamke kumfuata mwanaume. Sasa imekuwa ni tofauti kidogo hata kwa Tanasha, watu kusema kufikiria kwamba anaweza akamfuata Diamond kisa kumpenda, na familia yake imekolea dini kabisa, na hata kuna tattoo fulani hivi nyuma, kuna tattoo fulani hivi nyuma kwenye nanilia, kwenye kama kwenye shingo hivi upande wa mgongoni wa Tanasha ameandika kabisa pale Nini ameandika neno kabisa, andiko la kwenye Biblia, Zaburi 6 mstari wa 9 kama sikosei. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amechora tattoo ya andiko kwamba ni dini kiasi gani dini imemkolea kisawasawa. Sasa je, anaweza akasilimu au ndo vile watafunga zile ndoa za bomani? Yani zile ndoa za bomani wewe mwenyewe unaelewa kwamba mnaenda tu kuandikishiana pale, mmefunga ndoa, lakini kila mtu anatulia na dini yake. Kama Jumapili utaenda kanisani sawa, kama Jumamosi nitaenda msikitini sawa. Kwa upande wa dini hatuna ile hivyo, yani ila tunajua tupo kwenye ndoa, lakini ni ile ndoa ya bomani, hiyo wanaitaga bomani. Kwa mnaenda kuandikishana pale kwenye ofisi ya mkoa na vitu vingine kama hivyo vinakuwa vinaendelea. Sasa hatujui, tumekaa tu wote dilema, hatujui kitu gani ambacho kitatokea. Ndio maana ikawekwa huko Instagram kwa ajili ya kujadili. Sasa kila mtu amekuwa anakuja na jibu lake tofauti na vile ambavyo unajua kila mtu anakuja na jibu, yani kwamba oh, huenda ikawa hivi, huenda ikawa hivi. Sasa sijui wewe mwenzangu unaona ni nini ambacho kinatarajiwa kufanywa na Diamond. Maana ni Chibu mwenyewe kwenye Twitter yake ameposti, yani Twitter yake kabisa official ya Chibu huko Twitter ameposti kwamba tarehe 24, tarehe 14 Februari ni siku ya Valentine Day. Je, kitu gani ambacho kitatokea? Me and you we don't know. Labda wewe mwenzangu unaweza ukawa unajua au una idea ama ushafanya research zako, ushafanya utafiti ama tayari ushapata dondo dondo kwamba siku hiyo kutatokea kitu gani, basi unaweza ukatujuza ama ukashirikisha mawazo yako kwa upande wa kwenye uwanja wa comment, ukatuambia ni kitu gani ambacho unahisi kinaweza kutokea, ama Diamond atafanya kitu gani. Je, ni wimbo ambao atautoa ama je Tanasha atamuoa? Utaweza kudropisha comment yako, usahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.